Yes, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2025, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Kama kawaida, nakamata gazeti la Mwananchi Jumaa safi kabisa leo, tunaambia mawakili wajitosa, wataka uchunguzi, wasema ni tume huru pekee ndio itamaliza utata wa kifo cha nusura, waeleza hatua ya kufuatwa. Ofisa wa polisi mstaafu apigwa na buta. Habari iko ukurasa wa 4. Ni katika sakata la kifo cha mwanafunzi wa UDOM, ujauzito watajwa lasimu sera ya elimu. Habari yao iko ukurasa wa 3 katika gazeti la Mwananchi. Kishindo cha Tulia urais IPU, habari yake iko ukurasani wa 2 katika gazeti hilo la Mwananchi. Nipashe ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, naambiwa kashfa nzito, askari polisi wadaiwa kuwavua nguo, kuwachoma moto na wafugaji waua mifugo kwa risasi. Majaliwa atoa saa 24. Habari yao iko ukurasa wa 2. Ni habari picha ikituonyesha hapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa atoa saa 24 katika sakata hilo la askari poli wadaiwa kuwavua nguo, kuwachoma moto wafugaji waua mifugo kwa risasi. Juma Aweso tu atoa maji ziwani hadi penye uhaba zaidi. Ni waziri mwenye zamana ya maji Juma Aweso anasema wanayatoa maji ziwani kuyapeleka sehemu ambapo kuna shida ya maji. Posho za saa za ziada kurudi kwa watumishi wa serikali. Habari yao iko ukurasa wa 2 katika gazeti lako hilo la Nipashe. Katika michezo na burudani, Busquets rasmi kuondoka Barca. Ni mchezaji midfielder kutoka nchi ya Hispania Sergio Busquets rasmi kuondoka katika klabu ya Barcelona. Serikali yaipongeza Dar es Salaam Yanga Afrika. Kassim Majaliwa awaambia Watanzania wanaitaka fainali kafu. Nabi acharuka. Simba Sports Club yaitangazia ubaya Ruvu Shooting. Habari kwa ukurasa wa 22. Gwiji la habari Tanzania, Habari Leo, mkulima aomba kushtaki mawaziri ripoti ya CAG. Habari kwa ukurasa wa 7. Wa Mwinyi atoa agizo ripoti ya CAG. Habari kwa ukurasa wa 7. Ni rais wa Zanzibar huyo Hussein Mwinyi atoa agizo ripoti ya CAG. Mpango wa itaka TLC ibane mawakili. Habari kwa ukurasa ni wa 2. Watu milioni 700 kutazama filamu ya utalii ya Tanzania. Kampuni 14 za China wanahabari kuanza ziara leo. Habari kwa ukurasa ni wa 2 katika gazeti lako hilo la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Katika michezo na burudani, Simba Sports Club Ruvu wasaka heshima. Rais Samia asanteni. Dar es Salaam Yanga Afrika. Nabi hakuna kichwa. Hakuna kichwa. Mechi ya marudiano ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Afrika Nasri Nabi hakuna kichwa katika marudiano yatofanyika huko nchini Afrika ya Kusini. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa, unaambiwa Lissu watofautiana na mwenyekiti wake Freeman Mbowe, aonyesha kutokuwa na imani mchakato wa maliziano, apata joto la uchaguzi 2025 na kumbukumbu za kisiasa. Habari iko ukurasa ni wa 4 katika gazeti lako hilo la Majira. Majaliwa aagiza vigogo maliasili waende Mbarali, awataka wampe ripoti katika kikao leo saa 2 usiku. Habari iko ukurasa ni wa 4. Majira katika michezo na burudani, Daktari Samia Suluhu Hassan aipongeza Dar es Salaam Yanga Afrika kwa ushindi. Waziri Mkuu aitaka Simba Sports Club kujifunza. Habari iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club Ruvu Shooting hapatoshi leo ligi kuu nchini Tanzania. Wamachinga ndo gazeti na kwenda kulikamata, hakuna hasara ujenzi wa reli Tabora Kigoma. Habari yao iko ukurasa ni wa 3 katika gazeti la Wamachinga. Chama cha Mapinduzi CCM yaahidi kuongeza uhusiano na wanahabari. Habari iko ukurasa ni wa 3. Wamachinga katika michezo na burudani unaambiwa Robertinho, nimeongea na wachezaji tushinde mechi zote zilizosalia, mashabiki wafurahia. Ni kocha wa Simba Sports Club Robertinho anasema nimeongea na wachezaji tushinde mechi zote zilizosalia, mashabiki wafurahia. Kipa Ali Salim akabidhiwa tuzo na mamilioni yake Simba Sports Club. Na habari picha ikituonyesha hapo golikipa namba 3 wa Simba Sports Club Ali Salum akikabidhiwa tuzo yake. Uhuru ndio nakwenda kulikamata uzinduzi Ikulu mpya, Mama Maria Mzee Tambaza wafunguka. Daktari Mpango awaonya mawakili kuacha kuahirisha kesi bila sababu. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti lako la Uhuru. Kassim Majaliwa, Tanzania Denmark zina uhusiano imara. Habari kwa ukurasa ni wa 2. Katika michezo na Buna Inzaghi, kazi bado haijaisha, ni vita ya Simba Sports Club Ruvu Shooting leo. Kassim Majaliwa aipa 5 Dar es Salaam Yanga Afrika. Habari kwa ukurasa wa 22. Zanzibar mezani wanachama CAF na FIFA. Habari kwa ukurasa wa 22. Mwanaspoti ndio gazeti linakwenda kulikamata kurasa za mbele, unaambiwa njia ya fainali hii hapa, Nabi ya Teta na Mastaa aitaka rekodi ya kibabe. Baka fichua siri beki Usauzi yaingia ubaridi. Habari kwa ukurasa ni wa 3 katika gazeti lako hilo la Mwanaspoti. Simba Sports Club yaanza na makocha dalali awachana wachezaji, atoa maagizo, kipa Mrundi atajwa Simba Sports Club. KMC Ruvu Liwalo naliwe Arteta pressure tupu kisa Rice. Ni kocha mkuu wa Arsenal Gunners klabu kutoka nchini Uingereza akimwania kiungo wa West Ham United Rice. Daily News ndio gazeti linakwenda kulikamata hapa. Daily News linatuambia state vows to act touch. The news is on page 2. Mpango puts Shaista on notes. The news is on page 2. Kenya exported to Tanzania on rice. The news is on page 3. Katika michezo na burudani, Daily Sport na the best of Young Africa Marumo Gallants showdown in picture. The news is on page 18. Pep Guardiola, Lionel Messi to do the impossible to join Barcelona. The news is on page 19. Daktari Samia Suluhu Hassan keep it up. It's worth. The news is on page 22. Nasri Nabi fighting on it not yet over with Marumo Gallants. The news is on page 22. The Citizen ndio gazeti na kwenda kulikamata au haki is embarrassing Africa culture roots. The news is on page 2. Expert fix the verdict in education policy draft. The news is on page 2. Azory Gwanda government and the public to volunteer information. The news is on page 2. Why Tanzania want Tulia to head world parliament body. The news is on page 3. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo. Tarehe ni 12 mwezi ni wa 5 mwaka 2023. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni neno zuri jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.